Katika historia ya wilaya ya Magu tangu ianzishwe mwaka 1974 tumekuwa na changamoto kubwa sana sana ya swala la uhaba wa maji, lakini serikali hii kwa dhamira yake nzuri wameamua kutenga takriban shilingi bilioni 16 kuhakikisha kwamba tunaanzisha huu mradi mkubwa sana ambao una uwezo mkubwa sana wa kuweza kutoa takriban lita milioni 7 kwa siku, na ina uwezo kwa kweli wa kuhudumia watu zaidi ya 100,000 kwa siku. Na kwa mantikio mradi huu umelenga kuondosha kabisa kero ya maji kwenye mji wa Magu ambao wakazi wa hapa ni takriban 55,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huu mradi una uwezo mkubwa zaidi ya mahitaji ya wakazi wa mji wa Magu ambao ni 55,000. Kwa mantiki hiyo tumeendelea kuhakikisha kwamba sasa tunautumia huu mradi vizuri kuhakikisha kwamba basi tunapeleka na maeneo ya jirani, vijiji vya jirani, kuhakikisha kwamba lao tunautumia vizuri kupunguza uhaba wa maji kwa wilaya ya Magu. Na kwa mantiki hiyo tuna hii program inaitwa Densification Program, kuhakikisha kwamba tunatanua mitandao kadri tunavyokusanya ada ya maji na kujenga uwezo wa idara yetu ya maji kwa kiasi kikubwa, basi hiyo pesa tunatumia kutengeneza miundombinu mipya na kukava vijiji vingine vya jirani. Kwa hiyo kwa kifupi ni mradi wa kihistoria, ni mradi ambao watu wa Magu hawatakuja kuisahau tena au kumsahau Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ameondolea adha ya kihistoria.
Una DP ngapi Kahangala?
Kahangala wana DP zaidi ya 10.
Eh,
Lakini na watu pia wameunganisha.
eh,
Lakini pia kwenye hii miradi yetu ya P4R na PBR tuna mradi huu wa Ichobela, tunategemea pia kutepu kwenye mradi huu, na tunafufua pia ule mradi wa Nyashimba ambao ni wa siku nyingi ulishakufa kwa kutumia hela za PBR, na wenyewe pia utapata maji kwenye mradi huu.
eh, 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 mm,
Hapa tulipo kitongoji kimoja hakina kabisa mfumo wa maji kwenye kijiji hiki, ambao hapo nyuma nadhani DC amehangaika nao sana watu wa eneo hili, na walitaka kugomea kila kitu kwamba haiwezi maji yakatoka kwetu alafu sisi tukakosa maji.
mm,
Lakini effort zimefanyika, naibu katibu mkuu, naibu waziri wamekuja na pamoja na katibu mwenezi wa taifa, ikaonekana basi waandike ombi maalum la kilomita kama 24 ambazo zinagharimu kama milioni 260. Ombi hilo tayari liko wizarani.
mm,
Kwa hiyo tunategemea kama hizo zikitoka zinaweza kuingia maeneo ambayo yamesahaulika. Hata hapo Magu mjini kuna mitaa ambayo haina kabisa.
mm.
Kwa hiyo ni tatizo tu la design.
Kwenye hiyo kilomita 24 na Magu mjini ipo.
Eimu.
Ah. Waunganishieni watu maji, wafungieni mita.
Ndio.
Na siku hizi kuna luku zile. Fungeni luku. Mimi nyumbani kwangu wamenipiga luku. Kwa hiyo ikiisha inakata mpaka nijaze.
Inakata.
Na ile haina kushikana mashati luku ndio uzuri wake.
Atatafuta mwenyewe.
Yaani mtu hakuna kubishana, oh nimekatiwa, sijui nimefanya, inakata yenyewe tu kama ya umeme.
Lakini pia kwa kweli tunashukuru kwa sababu wananchi sasa hivi wanapata maji masaa 24. Changamoto kidogo kidogo haziwezi kukosekana, lakini kwa sababu wanaendelea tunaweza kurekebisha.
Huu mradi unaenda kutoa huduma kwenye mitaa yote ya mji wa Magu ambao ni mitaa 18, lakini kimsingi tumeweza hata kufanya extension kwa kijiji kata nyingine hii ya hapa Kahangala, kwa maana ya mji wa Kahangala pale na penyewe wameshapeleka mtandao wa maji, lakini kuna vijiji vingine huku Bugabu ambako ni kwenye chanzo ambao haikuwepo kwa kweli kwenye ile ramani ya mwanzo, lakini nako tumewapelekea. Kwa hiyo pamoja na hii mitaa ya mji 18, lakini pia kuna vijiji vingi ambavyo kwa kweli vinaendelea kupata huduma ya maji safi na salama kutokana na huu mradi mkubwa ambao umeletwa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.